Muumini wa kweli, sifa ya pili, aya za Mungu zikisomwa anazidisha imani, na sifa ya tatu anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya nne, alladhina yuqimuna swala, ni wale ambao wanadumisha swala. Hii ndio sifa ya nne waumini wa kweli, ni wale ambao wanasimamisha swala. Waislamu wengi hatuswali. Usione watu kujaa misikitini katika Ramadhani hivi, lakini wallahi ladhim, kila mmoja ni shahidi. Angalia watu wanaeswali misikitini na watu wasioswali, utakuta wasioswali ni wengi zaidi kuliko wanaeswali. Waislamu wengi hatuswali swala tano, hatuswali. Na ndugu zangu Waislamu, mtu kama aswali swala tano inakuwa ni ngumu kuipata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala, tazama habari ya funga Mtume alipewa hapa duniani, habari ya zaka alipewa hapa duniani, habari ya hija hapa duniani, lakini Mwenyezi Mungu alipoamua ampe Mtume habari ya swala, alimpandisha mbinguni akaenda kumpa swala tano. Angalia, hii swala ndiyo moyo wa dini. Wengine mndani madereva na gari mnazijua, gari we nzuri iwavyo, lakini uzuri wa gari ni injini. Shehe, sasa injini ya dini ni swala. As-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, yule anayeswali basi ameisimamisha dini. Waman tarakaha faqad adama din, yule asiyeswali kabomoa dini. Tujiulize, tunaswali? Je, nyumbani familia inaswali? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mchunga Allah atakwenda kumuuliza kutokana na uchungaji wake. Tujiulize, familia nyumbani zinaswali? Sifa ya nne ni kudumisha swala, na sifa ya tano na ya mwisho, mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapa wanatoa. Waumini wa kweli ni watoaji, sio mabahili. Sifa ya tano, waumini wa kweli wanakuwa ni watoaji. Na hapo Waislamu, kuna jambo la kanengenezi, tumalize hotuba yetu. Kuna jambo siku hizi limezoeleka, alafu imekuwa kama ni mazoea. Unaweza ukaona kuna kampuni fulani au taasisi fulani hivi au wale watu fulani ambao kidogo wenye uwezo uwezo, tunaandaa futari za kufuturisana zile. Si mbaya, si haramu, lina thawabu, lakini tunapoteza malengo. Kwa nini nasema hivi? Labda kuna taasisi imeandaa futari au kampuni imeandaa futari au mtu binafsi ameandaa futari, lakini ukiangalia wale wanaoalikwa pale wengi wao wala si wahitaji. Wanakuja watu pale wenye uwezo wao, wenye magari yao, ukiwaangalia wamenona, maskini ya Mungu, panaandaliwa pale maghasi ya makuku pale, mabiriani, manini, alafu kwa vile wale sio wahitaji, maskini ya Mungu, wala hata hawali. Ameshika sambusa kidogo ameacha, ameshika si kiasi mpaka kaacha, vile vyote baadaye vinachukuliwa vinaenda kutupwa wapi? Majalani. Lakini wallahi ladhim, nikwambie ndugu yangu Muislamu, wako watu mitaani, yani mtu anafunga hajui nitafuturu nini, hajui nitakula nini daku, wamejaa kibao hao shekhe. Nani anawaangalia hao? Na ndio maana hii Waislamu kwenye kufuturisha hii kuna bora, alafu kuna bora zaidi. Mimi nitakwambia bora zaidi ni lipi. Mfano, wako watu mitaani na kawaida, bana, mimi kila mwezi 20 wanafuturisha nyumbani kwangu, kila mwezi 20, au la mwingine na kawaida kila mwezi 15 nafuturisha nyumbani. Basi fanya hivi, nakupa njia leo Muislamu, lakini si lazima kuifuata hii. Ukifanya inakuwa ni bora zaidi. Mfano, bajeti yangu mimi kufuturisha shilingi milioni 1, milioni 1. Chukua ile milioni 1, piga hesabu, mfuate imamu msikitini, msikitini pale mtaani, imamu, hebu nitafutie katika mtaa watu, mtaa wetu huu, waumini wako wale ambao unafahamu hawa hali zao ni dhaifu hali. Imamu akawasajili wale, labda akawapata 50. Bwana, watu ambao hali zao ziko dhaifu hali ni hawa hapa 50. Wewe katika milioni yako moja ukapiga hesabu, je, milioni 1 hii nikigawa kwa watu 50 shilingi ngapi ngapi? Alafu ukagawa ukagawa ukagawa, imamu hizi hapa hizi. Kama muamini imamu, basi wewe twende ukampelekea bwana, futari yangu, futari yangu, labda ukanipa mimi shilingi 20,000. Mimi kama ungeniita kwako nilikuja kufuturu kwako, familia yangu iko wapi? Nyumbani. Na kuja kwako kufuturu kuna mawili. Pengine umeandaa magimbi, umeandaa nyama, umeandaa, lakini pengine umeandaa mambo yote uliandaa, mimi siyapendi. Lakini kwa vile umenialika, nitafuturu, lakini moyo wangu sio. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, inawezekana umeandaa nyama, mishikaki, mimi nimefurahi, Lakini baadaye moyo wangu unasononeka, ah, yani mimi nakula mishikaki ya nyama, nakula sambusa hapa, lakini mwanangu nyumbani maskini Mungu anakunywa uji. Basi mnakula kimna nini? Na huzuni, na huzuni. Lakini ukinipa shilingi 20,000, bana, hii sadaka yangu iftari ile 20,000 nitakwenda kununua iftari ninayoipenda, lakini sitafuturu peke yangu, nitafuturu mimi, nitafuturu mke wangu, watafuturu, yani iftari ambayo wewe mtu mmoja, nimekwenda kufuturisha watu zaidi ya 15 kwa shilingi 20,000 yako. Angalia Muislamu, lipi bora hapo? Tuelewane Waislamu.